Chama cha mpira wa wavu mkoa wa Dar es Salaam kimetoa tathmini yake kuelekea kumalizika kwa msimu wa ligi ya mkoa. Kwa sasa timu shiriki zitapambana kuingia katika nafasi nne za juu ili kufuzu hatua ya mtoano.
Ligi hiyo yenye timu 16, 12 za wanaume na 4 za wanawake ipo katika hatua za mwisho za mzunguko wa pili ambao kwa upande wa wanaume itaamua timu 4 za juu zitakazofuzu hatua ya mtoano utakaoamua bingwa wa ligi hiyo kwa msimu. Akizungumza na Channel 10, katibu mkuu wa chama cha mpira wa wavu mkoa wa Dar es Salaam Yusuf Mkalambati amesema licha ya changamoto zilizojitokeza kwa mara kwa mara, lakini imefanikiwa kuendelea na kuibua ushindani mkubwa baina ya timu shiriki, huku akiwashukuru makocha, waamuzi pamoja na wachezaji kwa kutokatishwa tamaa.
Na labda niseme tu vile vile ile hamasa ya mchezo wenyewe sasa hivi ni kubwa sana, na hata ukiangalia sasa hivi, unajua zamani ilikuwa huwezi kukuta watu wengi namna hii. Sasa hivi angalau watu wamehamasika, na hata hivyo bado watu wataendelea kuja ili kuja kuangalia mchezo hii inaendeleaje.
Ligi hiyo iliyoendelea Jumamosi hii kwa mechi tatu zilizopigwa katika uwanja wa ndani wa Taifa, kukishuhudiwa mechi baina ya Makongo iliyocheza na kuibuka na ushindi dhidi ya Police Marine, lakini pia timu ya Chui iliyopambana na Tanzania Prisons, na mechi nyingine ya tatu ikiwa ni baina ya JKT na Mji Mwema ya Kigamboni. Kuhusu mikakati ili kujipatia ushindi kwenye michezo hiyo, Channel 10 imezungumza na mmoja wa walimu wa mchezo huo ambaye amekiri kuwa ili kupata mafanikio na lazimu mwalimu kufanya kazi mbili, mmoja kufundisha ufundi katika kucheza, lakini pia kuwajengea morali wa kucheza licha ya kukabiliana na changamoto hiyo.
Siri ya timu yangu ya magereza kufanya vizuri ni kwamba kwanza tumshukuru kamishna wetu mkuu wa magereza ambaye ametuwezesha yani kufanya mazoezi kila wakati, ndio maana timu yetu inafanya vizuri katika nyanja zote mbalimbali.
Wachezaji wanajitambua pia, kama unavyoweza kuona ni wachezaji wenye viwango ambao top quality tunaweza tukasema, na mazoezi tunayopewa na uongozi kama coaches anatufanya tuweze kumaintain kile kiwango chetu, tusishuke, yani tunabakia pale pale kwenye level. Tukishindwa sana ni mwisho wa namba 3.
Kwa tunashukuru Mungu kwa sisi magereza tulikuwa tunaongoza ligi na sasa hivi wanaongoza Makongo, sisi ni wa pili, lakini kwa point sawa, wametuzidi tu upande wa seti, wana seti moja mbele, lakini point tuko sawa na 34 wote.
Rajab Chwaya, Channel 10.